Mwaka mpya mtazamaji wangu wa barmedas.tv, ni yangu matumaini kwamba wewe ni mzima na buheri wa afya tele. Karibu sana katika jarida la habari za watoto kwa juma hili zima. Kwa siku hii ya leo tumekuandalia habari za kitaifa, lakini pia habari za kimataifa, lakini pia hapo baadaye basi tutakwenda kutazama habari za michezo na burudani. Msomaji wako siku hii ya leo ni mwanahabari mtoto Neema Theonesti, bila kumsahau kaka Charles John ambaye atakuletea habari za michezo na burudani. Kwanza tupate muhtasari wa habari.
Kitaifa, shangwe za watoto kusherehekea mwaka mpya 2018 jijini Dar es Salaam. Kimataifa, watoto Uingereza kuanza kufundishwa zaidi kukabiliana na likes za mitandao ya kijamii kuanzia shule za msingi. Wahubiri na watoto 100 wakamatwa na polisi katika madrasa nchini Kenya. Na katika anga la michezo na burudani, watoto jijini Mwanza wamejitokeza maeneo mbalimbali kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya.
Kwa kuanza, tuanze na habari za watoto kitaifa. Na kwa mwaka huu hapa wa 2018 siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza katika jiji la Dar es Salaam, watoto wengi kutoka viunga vya jiji hilo waweza kukutana maeneo ya Dar Live vilivyopo maeneo ya Mbagala jijini humo. Watoto hao waliweza kuambatana na wazazi wao kwa lengo la kupata burudani mbalimbali, ikiwemo burudani ya kusikiliza ngoma, mbali na hapo kusikiliza michezo mbalimbali na kuitazama, ikiwemo mchezo wa kuogelea, lakini pia mchezo wa kuendesha baiskeli. Na hapo watoto hao waliweza kuwashukuru wazazi wao kwa kuwafanyia jambo kubwa sana la kuwaburudisha na kuwawekea ulinzi mkubwa mpaka kumalizika kwa siku hiyo. Kufikia hapo ndo tamati ya habari za kitaifa. Tuelekee tena katika anga la habari za kimataifa. Na huko nchini Uingereza, watoto wengi wameweza kufundishwa namna ya kukabiliana na likes za mitandaoni kuanzia kwa watoto shule za msingi nchini humo, kufundishwa zaidi kuhusu uelewa wa masuala ya kidigitali ili kuwasaidia kuepukana na shinikizo la mitandao ya kijamii. Na hii imetokana na uchunguzi uliofanywa nchini humo na kugundulika kuwa watoto wengi chini ya miaka 13 kutokana na mitandao ya kijamii, akili na muda wao hujikita zaidi katika kupata likes na kutengeneza muonekano wanaotaka waonekane katika mitandao ya kijamii. Na mtazamaji.